So after harusi tumefanya na huyu msichana harusi. Mimi sasa after harusi sasa nilikuwa nimebook Diani.
Eh, my God.
Honeymoon. So kwenda honeymoon kiliniramba, brother.
Umamu huko ndio utaanzia.
Hapo sasa ndio kiliniramba.
Bro.
So kwenda honeymoon, unaona sasa tumekula chakula vizuri kwa room hivyo hivyo.
Yeah.
Jioni sasa si ndio katambe. Nini nilienda sikupata mahali naweza ingia.
Kai.
Alikuwa na umeshawahi mwana tunawaitanga na Kiswahili, by the way, kama sikosei, tunawaitanga unga. Ako na pate mbili. Ya mwanaume ndio ilikuwa ina work sana kwake.
Wa.
Nilimpata, by the way, alikuwa anaamusha sana.
Eh.
Alikuwa anaamusha. Na tena sasa hii muda yote ya urafiki, hiyo wakati walikuwa wanavaa si sweat pants, walikuwa wanavaa mabiker, unajua mabiker. So akivaa biker na avae nguo yenye inapita hapa kwa magoti, unajua siwezi ona.
Yeah.
So alikuwa na pati mbili. Wakati tulimaliza mambo na dinner, wacha niite dinner hivyo hivyo, aliendanga mbele yangu, alitangulia kwa room. Kutangulia kwa room, yeye alienda akaoga vizuri. Ndio unajua sasa ile uchovu ya safari, kushinda harusi hivyo hivyo, unaona sasa alikuwa amechoka na room ndani iko na kila kitu. So yeye alienda akaoga, akashawa vizuri, unajua zinakuanga na matiles. Akaoga akajipanguza vizuri na akakaa kwa kitanda.
Kwa kitanda.
So mi nimekuja nimeingia hata mimi nioge nini nini, si amejifunika akiwa kwa kitanda. So mimi yeye alikuwa amelala akiwa ameangalia, acha niite ukuta. So mi unajua hii mambo haitakangi haraka, bro. Ni pole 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 pole. Hii kitu haishangi. Unajua Mungu akiweka hizi pati mbili hapo, ya mwanaume hapo na ya mwanamke hapo, hizi pati usijawahi danganywa na mtu, haziokokangi. Huwezi kuwa holy, unajikutanga tu.
Aziokoki.
Wapi? Haziokoki.
So kukaenda aje?
So mimi ile tu kuanza na polepole kumcaress hivi, kumdaradara kidogo hivi, kuanza na kiss hivi hivi. Nilisikia kitu imenigusa nikashindwa, ni yangu ama ni Yes, after kumgeuza sasa angalie hivi.
After kumgeuza.
Kuna vile tunazitanga, sijui ni lithotomy position, kuna lateral position. Aliangalia tu hivyo, sijui acha niite kifo cha mende lakini si vizuri. Kuangalia hivi nikapata ai, nikamfunua na duvet na bed sheet. Kuirushanisha na huko nikapata amesimamisha.
Good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to the time wherever you are. Receive my greetings. As usual, my name is KG RC. First, I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for always coming back to watch our videos. By the way, I don't take your support for granted. Thank you so much. Leo niko na guest. Nawaletea story ambayo yani sijaifanya story kama hii. My guest alioa wife. Akangoja sana ile siku ya wedding, akasema mimi sitaguza. Akasema watafanya wedding, then akachukua ndege hadi Mombasa, waenda wakaanzia shughuli kule. But chenye kilimpata ndio amekuja kutueleza leo. So wacha nimpe nafasi akiweze kutueleza, but before that I welcome you all. Welcome. This is KG Mtoto wa Mungu TV. Karibuni sana. As I introduce my guest to you. Karibuni. Brother, vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Habari yako?
Mzuri sana.
Yes.
Nice to meet you, bro.
Thank you so much.
Tumekuwa tukitafutana kwa simu, kwa simu, kwa simu. Ukaniambia KG, mimi nitakutafuta. Mimi sikufangi moyo.
Yes.
Nikasema tu ni sawa.
Pole.
Ukaniambia niko busy busy, nikasema siku itafika tu. Na siku imefika.
Yes. Enyewe haikuna shida.
Uko poa?
Niko poa, nashukuru Mungu.
Karibu kwa show.
Asante sana KG.
Nimefurahia.
Nimekuwa schedule yangu imekuwa hectic. Niko na watu wengi sana. Wacha kwanza niwaambie majina yangu venye naitwa.
Yes, majina.
Kwa majina naitwa Dr. Ian Kiambi, HSC QSC. Mtu anaweza niita Baba Magirls. Na kuanga na watoto wa children's home, huanga na wasaidia saidia hivi. Ama mtu anaweza niita Warusi. Warusi, mi ni mtoto wa Rusi, mamangu alikuwa anaitwa Rusi.
Okay.
Yes, so hayo yote ni majina yangu. Ama mtumishi wa Mungu kwa sababu mimi napenda watu na sipendi kuona mtu akikula shida. So nilizaliwa na ile huduma ndani yangu hata kama nilifanya udaktari.
Yes.
Yes.
Wewe ni daktari.
Mi ni daktari.
Ndio maana umevaa hii.
Ndio maana nimevaa hii, hata si ya changi.
Hii ndio jembe.
Hii ndio jembe na zingine ni nyingi.
Okay.
Ni nyingi, ni nyingi.
Lakini una kabuti.
Niko nayo. Ni vile sijavaa. Ni vile sijavaa.
Karibu sana.
Asante sana kwa wasikilizaji wenye wananisikiliza huku Kenya na Ng'ambo, nchi za ng'ambo, ni wengi sana wananisikiliza.
Yes. Yeah.
Na nashukuru sana kwa hiyo muda yote watatupatia tukiwa na wewe, watusikilize, tuwasaidie, wengine tuwatie nguvu, juu ni wengi sana wamevunjika moyo.
Yes. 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 Kweli. Kweli, kweli.
Yes.
Sasa najua story yako ni ya kushtua kidogo, maana yani sio watu hawajapatana nayo vile, sio watu wengi wamepatana vitu kaa hizo, but wewe umebahatika ama kwa bahati mbaya ukapatana nayo.
Yes. Yes.
Na nataka tu chukua hiyo fursa utupe hiyo story, but before that utupe background yako kidogo, tujue wewe ni nani, umezaliwa wapi, ukakulia wapi.
Yes. Yes. Mi nimezaliwa eneo la Chuka Meru.
Okay.
Na mimi kuzaliwa, nilizaliwa na mama anaitwa Rusi.
Wewe ni Meru?
Yes, mi ni Meru.
Wale watu wa sura mbaya sana.
Yes. Lakini nimelelewa Nairobi.
Unajua mimi nasemanga mrume nitakukata mrume na ushakata.
Yes, hiyo ni Meru ya na huko mbele. Sisi wa Chuka tunakuanga na ile anger, bitterness, lakini nasemanga ukiweza kuicontrol uanga inaisha because ni kama roho, ni spirit.
Oh.
Yes. So mi ni mzaliwa wa Chuka na babangu alikuwa mbunge.
Okay. Okay.
Sitamtaja ni nani. Na mamangu ni kama, wacha niseme aliingia, alikuwa mpango wa kando kwa huyo mheshimiwa, juu huyo mheshimiwa alikuwa na bibi mwingine. So mi nikazaliwa after ile maneno, mi nikazaliwa. Unajua hiyo wakati nilikuwa nasikia ati watoto wananunuliangwa kwa supermarket, kwa duka. No, no, no. After mamangu kujikuta, mi nikazaliwa. So kuzaliwa after miaka kidogo hivi chache, mamangu ni kama aliona hapa hakuna ndoa, anaharibu ndoa ya mwingine, anaharibia huyo mama na bwana yake huyo MP, huyo mheshimiwa. Mamangu akarudi akakaakaa miaka kadhaa huko Nairobi, which is hakukaa miaka nyingi. Na mi nikizaliwa, nilizaliwa, kuna vitu nilizaliwa nilikuwa nimezishika kwa mkono hivi.
Vitu.
Yes, Mungu alini kwa Kikuyu tunaziitanga mbogo.
Mbogo.
Yes, mbogo kwa Kikuyu. Watu wanazijua sana. So kuzaliwa nazo, mamangu akinizaa nazo, mama ya mamangu pia alizaliwa nazo. So ni ile kujirudia. Mama ya mamangu alizaliwa nazo. Mama ya mamangu alikuwa anaitwa Joyce, alifariki. Joyce akazaa mamangu nazo. So mamangu na yeye alienda akakuwa na ile ufunuo ya utumishi. Lakini mamangu kuzaliwa nazo hakuwa anahudumia, anahudumu kulingana against na will of God. Alikuwa anatumikia Mungu kulingana, hakuwa na nini hizi mambo za ukoo. Hiyo kuchinja mbuzi, kumwaga damu, hiyo uchawi uchawi hiyo no. Mamangu alitumikia Mungu, alikuwa servant wa kuombea watu wanabarikiwa hivyo hivyo. So mamangu alinizaa nazo. Kunizaa nazo mimi zikawekwa. Mimi sasa juu nilizaliwa nazo, hiyo kitu unajua inakuanga ndani yangu. Juu kuwa mtumishi wa Mungu ukizaliwa, utumishi inakuanga ndani yako, madhabahu. So mimi sikuanza, nikaanza tu nilikuwa mdogo tu hivyo. Mamangu akanilea hivyo hivyo, nikawa na ufunuo, naenda church na participate hivyo. So mamangu alikaakaa hivi, akahitaji mwanaume, akaolewa na engineer, sitamsema ni nani.
Yeah.
Kuolewa na engineer, ikawa yule engineer alikuwa na bibi daktari wa Embu. Huyo daktari wa Embu, huyo babangu stepfather, huyo babangu akawa alikuwa na mwanamke mwingine daktari. Huyo mwanamke alipata accident. Ukienda na Meru kuna area tunaitanga Nithi. Inakuanga na kona nyingi sana, ni kama vile unajua Sagana, Mwea, Kambiti hivyo hivyo. So huyo daktari akawa alikuwa na walipata mtoto na my father, stepfather sasa, huyu engineer. Huyo kijana as we speak ni MP. Yes, yeye ni MP.
I hope anatuona.
So mamangu akaolewa na engineer, akabarikiwa na wasichana wawili. Huyo msichana wa pili ako US, USA. Alikula green card, nilimwombea akakula green card, akaenda na familia yake.
Hata wewe tuombee bwana.
Walienda wakuwa na watoto wawili, anakaanga Maryland, Baltimore.
Okay.
So mamangu akatulea hivyo, alitulelea Nairobi.
Yes.
Ikafika mahali my blood father sasa, huyu kiongozi, akafariki.
Yeah.
Kufariki, mamangu na yeye huyu alikuwa amemuoa akagonjeka. Akagonjeka pneumonia due to ISS. Hata akafariki. Mamangu ikafika 2010. Akafariki hata yeye. Lakini kabla mamangu hajafariki, juu mamangu alikuwa anafanya kazi na UN Embassy here in Nairobi.
Pole.
Na mamangu alikuwa tajiri sana. Juu alikuwa ameweka mabusiness zake, alikuwa na maplot Ngong, Kiserian, Ongata Rongai na Matasia. Mamangu wakati alianza kugonjeka gonjeka hivi, alipigia brother yake simu, sitamtaja juu baba ya mamangu alikuwa tajiri sana, ni yule unajua hao wazee wa kitambo kina Guka walikuwa ni acha niseme ni polygamy.
Yes.
Alikuwa baba ya mamangu alikuwa na wanawake wangapi? Watatu.
Watatu.
So familia ya kina mamangu, baba ni mmoja, lakini my sisters na brothers ni wa different mothers. Juu mama ya mamangu ndiye alikuwa first wife, akafariki. Guka akakaakaa juu ni yule mtu alikuwa na shamba kubwa, anaweza jengea bibi moja hapa, ni the same plot, ni the same area, lakini amewajengea boma tofauti tofauti. Mama ya mamangu wakati alifariki, Guka alirudi akaoa bibi wa pili. Bibi wa pili alikufa I think 2012 2013. Guka akarudi akaoa mwingine. So background ya kina mamangu ni polygamy na ni wengi sana. So mamangu wakati mamangu aligonjeka, kwa nini mamangu aligonjeka?
Yes.
Hakuna kitu dunia hii ya maana kama kujielewa we ni nani. Unakuwa focused. Your purpose in life.
Yes.
Maisha yako unafaa ujijue, ujielewe we ni nani.
Inafaa ufanye nini?
Juu usipojielewa utazunguka na utafanikiwa.
Yes. Utafanikiwa.
Lazima uchase your dream, your vision ili upokee baraka zako.
Yes.
So my mom alikuwa yule, hata kama alikuwa na serve kwa UN Embassy, kwa government, mamangu alikuwa na huduma ndani yake na alikuwa anaombea watu na wanafunguliwa.
Yes.
So mamangu wakati aligonjeka, akapigia brother yake mmoja anakaanga Meru, akamwambia mi nimegonjeka sana, nisaidie nipate pesa ya kwenda hospitali. Na mamangu which is alikuwa anatakikana, bili ya hospitali ilikuwa nyingi sana hiyo wakati. Brother yake alimtusi, sitasema vile alimtusi. Mamangu naye akamwambia, kama umenitusi hivyo, hata mazishi yangu nikikufa usikuje. So mamangu tulienda naye nyumbani. Wakati tulienda naye nyumbani, nikawa sasa nikapelekwa primary school. Nikawa nasoma primary ya kijiji sasa na kwetu.
Yes.
Kutoka kwetu kwenda hiyo primary school ni kama 500 meters. Nikasoma, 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 mamangu na yeye akapona. Kupona akarudi Nairobi. Kurudi Nairobi akagonjeka tena, ugonjwa mbaya sana. Alipata meningitis due to goiter. Ukimuita Rusi, badala apinduke na mwili yote venye unapindukanga hivi, badala apinduke kama mtu normal mwenye hajagonjeka, alikuwa anapinduka na mwili yote. So wakati mamangu alirudi Nairobi sasa akagonjeka, unaona sasa mimi ameniacha nyumbani. Nakumbukanga alirudi nyumbani. Kurudi nyumbani ilikuwanga on Wednesday, sijawahi sahau. Wednesday ndio tulikuwa tunafua nguo hizi shoti za shule na shati, ili Thursday tuamukie kwenda shule primary tukuwa wasafi, juu tulikuwa tunakaguliwa kama umenyolewa, yani tulikuwa tunaangaliwa usafi kwa parade. Nakumbukanga mi nilitoka shule nikapata mamangu na sister yangu, sister zangu wawili. Huyu mwingine sasa alikuwa wa kunyonya mdogo tu, hata hakuwa anajua kitu, lakini mimi nilikuwa naelewa, na huyu mwingine mwenye ako US alikuwa naelewa kidogo kidogo. Nikaitisha shosho yangu sasa, huyu mama ya stepfather, nikamuitisha sabuni ya kufua nguo. Akaniambia yeye ana sabuni imeisha. Mamangu alitoa tu pesa kwa handbag 500, akaniambia kijana yangu, ende ununue sabuni ukuje ufue nguo. Nilienda kwa duka nikanunua sabuni na nikarudi. So ile kuanika nguo, nimefua nikaanika nguo, nilikuwa nimejengewa kanyumba ka ile hiyo nyumba hata ndio nilienda nikatairiwa nikiwa hivyo hivyo. Ilikuwa ya hapo mezani na kwa kulala peke yake, ni ya bedroom tu mbili. Nilikuwa huko nasikiza redio, unaona sasa ni kijana, mimi ni wa primary.
Mamangu akakuja akaniambia, unajua kijana yangu nataka tulale huku na wewe. Nikamwambia mama, hapana, hii nyumba ni kidogo sana. So kitanda yangu nakumbukanga ilikuwa ile ya maspring. Ile ya kubounce, yes, ile ya nini ya kubounce hiyo.
Oh, zile za kilala naielewa.
Mamangu alienda kwa kitanda na akajifunika. Saa hiyo ilikuwa kitu 6 hivi, saa 1 inaelekea. Akaniambia kuja tulale kijana yangu. Mimi nikajifunika, tukalala na mamangu. Akaniambia acha nikwambie. Ukitaka kuishi hii dunia, ukuwe mtu wa kupeana. Afadhali ulale njaa, mwingine ashibe. Afadhali ulie, mwingine acheke. Na ukiishi juu utapata makabila wengi watu, ujue kuishi na watu na ukue wa kusaidia. Usibebe mtu na roho yako. Usaidie kulingana na uwezo wa na upende watu wa familia wote na wenye utapatana na wao. Na hii nyumba yenye tuko, hii itakuwa kitchen jiko. Mtakuwa mnatoka kwenye mnatoka na bibi yako na watoto, bibi yako anapikia hii. Ile nyumba naye nimeacha pale itakuwa yako. Juu sasa huu my stepfather wakati alifariki, kuna ile nyumba alikuwa ameacha ya mbao, iko na nini imepakwa oil hivyo hivyo. So huyu my sister second, kuna ile kikapu za hizi watu wa Mbeere wanauzanga vikapu za kurusha manguo. So my sister alienda akaoga, ile harakati ya kutoa nguo, unajua hiyo wakati stima zilikuwa zimeenda mashinani ushago, hakukuwa na stima. My sister taa tu iligonga nini, nguo iligonga taa, nyumba ikashika moto.
Wa.
Nyumba ikachomeka. So mamangu alirudi akajenga nyumba ingine ya 4 bedroom na utu tumawe tunatuitanga tuturuvali, utu tumawe tunachomangwa uto tufali, yes, hiyo.
Tufali.
So mamangu akaniambia, juu unajua utakuja kuishi Nairobi, Mungu, mwanamke mwenye Mungu atakubariki na yeye, mfanye kazi ya Mungu na yeye. Nikamuuliza, mam, kwani unaenda wapi?
Yes.
Akaniambia usijali, muishi kwa upendo.
Mpendane.
Yes, tulisikia sasa sauti, mama ya step father akatuita tukule supper. Si tukakula na tukalala. The following morning mimi niliamka tu nikaenda shule primary. Juu hatukuwa tunabeba lunch, tulikuwa tunakuja saa 7. Nilikuta hiyo wakati kuna mtu wa ushago alikuwa na kagari kamoja tu. Kalikuwa kanajiita ni ka Toyota Kasani, sijui ako kawaida, sijui kama umeshawahi kukaona. Nikapata mamangu anabebaniwa anapelekwa hospitali. Na akakaa Chuka General for 1 week. Na hiyo 1 week nilikuwa nabishana na maanti zangu, ma sisters, sister yangu, makazi, manephew hivyo hivyo, mashosho gukas. Nilikuwa nataka kwenda kuona mama yangu sana. Lakini walikuwa wananipinga nisiende kumuona. Wakati nilienda kuona mamangu, mamangu alinipatia simu. Simu ya touch screen ya kioo hivi. Akaniambia nimekuachia hii. Kamuuliza mama, na venye mimi ni mdogo sijui kutumia simu, itakuwa aje? Na unasikia sasa wazazi kina guka na shosho na hao watu wengine maantisi na maankos walikuwa wanakataa niende nikaona mamangu. Akaniambia nimekuachia hii. Nikamwambia mamu sitaweza kutumia. Aliita anti yangu mmoja.
Yes.
Huyu sasa sister ya stepfather. Akamwambia hii simu utanunulia huyu kijana, nimekuachia huyu kijana akikuwa mtu mzima utamnunulia. Utamnunulia. So after hapo mamangu guka alirudi akaenda after masiku chache akaenda akapata kitanda ya Lucy mahali imewekwa imetolewa nje, lakini alipata hapo nje ya kuingia kwa ward kumefunikwa na shuka bed sheet ya white. So ni mamangu alikufa usiku. So guka akauliza akaambiwa msichana wako alikufa usiku. So wakati alirudi jioni, alirudi na ile matoke, uji, sijui maziwa hivyo hivyo, chakula yenye alikuwa amempelekea. Sisi tukafukuzwa kwanza.
Yes.
Akaulizwa na bibi yake guka sasa, akaulizwa na shosho, umepata Lucy aje? Akaambia sasa Lucy ameenda hivyo.
Wacha niseme sisi, mimi nilisikia juu wakati tuliambiwa tukalale, mimi nilienda, nilikuwa mjanja. Nilisikia mamangu amekufa. It was very painful ku lose my mom, nilikuwa mdogo sana.
Yeah, very painful.
So wakati wa mazishi nayo kukakuwa na shida sana. Babangu hakuwa amelipa mahari yote. So sisters za mamangu walikuwa wanataka mamangu azikwe kwao. Azizikwe huku aliolewa kwa stepfather, which is mamangu iliwezekana alizikwa vizuri. So after kuzikwa, shosho aliita both sides watu wa familia, akawaambia sasa hawa watoto juu wameachwa, jueni venye watasoma. Unajua walisema nini? Walisema waliuliza wazazi, hiyo ndio chenye mmetuitia kutoka Nairobi. Sisi tuko na mambo yetu na msitupatie mizigo. Hatutaki mizigo hata kidogo. Hiyo kitu ikaniingia kwa akili. Mi ni mzigo kwa kina anti zangu, mi ni mzigo. So Mungu naye akanibariki. Nikawa niko na ile werevu ya masomo. Nilienda, nilimaliza class 8 vizuri na nikapita vizuri, nikaenda secondary. Secondary yenye nilienda, unajua sasa secondary tunapatana na vijana tofauti tofauti.
Yes.
Hiyo wakati tulikuwa tunafanya ma strike sana na tunachoma shule sana. Nilienda inajiita iko Chogoria, inajiita Ngero Boys. Nikaenda hiyo form 1, form 2, tukaform strike, tukafukuzwa. Nikakaa karibu mwaka mmoja bila kwenda shule. Nikaenda Chuka Boys. Kwenda Chuka Boys hiyo nayo tuka strike, tukafukuzwa. Nikakaa muda mrefu sana. Tukarudi, mi nilimalizia Ngero Boys. Huko sasa ndio nilienda nikapata masomo ni serious. Mavijana wanasoma wako serious na masomo.
Wanakula buku.
Wanakula buku vibaya sana. Mambo na preps kuamka asubuhi. So mi nilisoma. Nikapata B+. Kupata B+, so hapo ndipo sasa nilianza kujielewa mi ni nani. Juu nilikuwa na ile kipawa ndani yangu. Mungu akaanza kunifunulia hivyo hivyo. So ile muda sasa nangoja mtihani ya form 4, nilienda driving school.
Yeah.
Nikakuwa a competent driver. Kumaliza driving school, mi nilikuja Nairobi. Kukuja Nairobi kwa rafiki yangu tu. Rafiki yangu nikawa nafanya tu vibarua barua. Rafiki yangu akaniambia kuna mheshimiwa mahali anataka driver na ni mwanamke. Si ukuwe driver yake. Mi nikaenda road test na mheshimiwa tu, unajua hizi magari ni ma TX, Prado hizo hizo, ma VXL hizo. Mheshimiwa akaona mi niko sawa. Nikawa namuendesha, nampeleka bunge, sitataja ni nani.
Yes.
So kaya nilijikuta tumekuwa urafiki na huyu mama.
Wewe mwenye ulikuwa unaendesha.
By the way nilijikuta tumefanya urafiki na yeye. Na si ile urafiki ya ati, ni ile urafiki ya kuingiana, ile ya ngono sasa. Na tuliingiana aje after miezi kadhaa, 2-3 hivi.
Yes.
Huyu mama alikuwa na bwana yake, lakini walikuwa wameachana. Akawa amejenga huku Nairobi, sitasema ni wapi, na alikuwa na mfanyikazi. Sasa unajua sasa, na tena yeye hakuwa na nyumba moja, alikuwa na nyumba tatu. Anaweza lala hii area leo. Kwa mfano ni anaweza lala Lavington, Kileleshwa, hivyo hivyo, Muthaiga hivyo.
Yeah. Yeah.
So ile kuingia sasa, unajua sasa mimi nilikuwa na kwangu sasa.
Yes.
Juu wakati sasa nilikuja huku Nairobi, kabla hata nifanye kazi ya kuendesha huyu mheshimiwa, nilifanya kazi miezi kidogo tu kuendesha hizi gari za miraa. Nilikuwa nakuja Nairobi na few minutes. Unajua
Hey, hiyo pick up.
hizo pick up nimeendesha na maprobox.
Bro, huko unaogopa?
Mimi sikuwa naogopa, nakuanga na ile courage.
Kwa hizi vitu venye huwa zinakimbianga sasa yenye sha.
Ninakuanga na ile uvumilivu, yes. Zinaendanga sana, zinaendanga sana. Hata saa hii mi kwenda nyumbani Meru, Chuka sana sana, ni ngumu sana niende na 2 hours.
Yeah.
Labda ikuwe ni ile nataka kupumzika. Ni ngumu sana yani niende na 3 hours and a half, naweza enda na 3 hours, 2 hours. Juu kukimbia, especially Sunday kama ya leo ama Saturday, unajua kunanga jam.
Yes.
So mimi siaminingi ile kuendesha gari polepole. Wacha niseme Mungu ndiye huanga ananilinda.
Yes.
So nilikuwa nimepata pesa kabla sijaajiriwa na mheshimiwa sasa. Nikakomboa nyumba, nilikomboa nyumba pande za Kasarani Mwiki. Kasingo tu hivi.
So nimepata kazi kwa mheshimiwa hivyo, mshahara imeanza kujipa vizuri, so mi nimehama. Kuhama niliendanga one bedroom. Hiyo tu pande ya Kasarani. So nikiendesha mheshimiwa jioni, unaona sasa namfikisha kwake, nampatia funguo, mi naenda kwangu.
Yes.
Siku moja akawa msichana mfanyikazi sasa alikuwa, unajua watu wanajenganga, matajiri wanajenganga nyumba, alafu nje ya nyumba, nje karibu na gate anajenga kitu tunaitanga servant quarter.
Yes.
Iko na mahali kwa kupikia, choo ndani hivyo hivyo, ni kama kwa one bedroom hivi. Nilisikia ameniambia sasa we can have a dinner together. So ile harakati tunakula supper pamoja hivi, akaniambia nataka upande upstairs juu nyumba unaona ni mansion.
Yes.
Akaniambia nataka upande juu kwa room yangu, kwa wardrobe. Unajua hizi vitanda ni 6 by 6, kuna tu drawer tunawekangwa kando na kando tu ili, yes.
Kando kando. Tule tu box.
Akaniambia enda unitolee hiyo envelope iko hapo uniletee. Mimi sikuwa na ile mentality ya huyo mama anaweza kufikiria ati oh kulala na mimi hivyo hivyo. Mi nikapanda juu kuendea mheshimiwa nini. So nilikuwa ile harakati ya kupanda juu, unaona sasa alikuwa amenipea kazi, tumezoeana, najua siri zake, anajua siri zangu, hivyo hivyo. Lakini yeye alikuwa anajua ndani yake uanga na hudumu. Niko na kipawa ndani yangu na nahudumianga watu. Lakini kabla hata sijajuana na yeye, nikurudishe nyuma kidogo. Wakati nilikujanga huku Nairobi nikiwa nimemaliza form 4, babangu huyu stepfather alikuwa anakuja kwa sister yake. Na babangu kabla agonjeke, hiyo aligonjeka pneumonia huyu stepfather, kuna ile kanisa alikuwa anaenda Mwiki, karibu na Maji Mazuri. Na huyo bishop wa hiyo kanisa ndiye aliombeanga, alikuwa anaombea baba yangu wokovu, babangu aki backslide, akitoka kwa wokovu hivyo hivyo. So wakati hata nilikuwa nasoma hiyo primary, nilikuwa na mamangu huku Nairobi, nilikuwa ushago, shule zikifungwa nikikuja kwa maanti zangu Nairobi, nilikuwa natembea kanisa ya huyu bishop. So mimi ni yule, ikawa mimi ni yule nakuja kanisani, mi si yule mtu, mi ni mtu wa kuobserve, naangalia hii kiti si safi, napanguza hivyo hivyo. So wakati nilikuja huku Nairobi, nilikuwa Kasarani, nilikuwa naenda kwa huyu bishop.
Yes.
So mheshimiwa amenituma nini? Amenituma envelope.
Yeah.
Mi kuingia kwa bedroom yake na yeye akakuja nyuma. Akarudisha mlango. Mlango sijui ni ile ya ukifunga, ukifunga ukiwa ndani inajilock. So mwenye ako nje, kama ukifunga na ndani, kama unafungua ukiwa ndani, labda mwingine umpigie simu akufungulie.
Yes.
So ilikuwa inajilock hivyo. Akaniambia have a seat. Hakuna hata envelope nilikuwa nakutuma. Kalia tu hapa kwa kitanda, usiniogope.
Tuongee kidogo.
Akaniambia unajua nini, Ian? Wewe ni mzuri sana lakini nimekuwa nikisimama na wewe. Simama na mimi. Nilikuwa hata mshahara nakupeanga pesa nyingi. Nimekaa miaka nyingi sana bila kulala na mtu. Simama na mimi hata leo, simama na mimi tu. So nilikuwa na ile, unaona sasa mimi niko na kipawa na hudumiwa either kwa maono na kwa ndoto. Juu nilikuwa nimelelewa hizi makanisa, familia yetu wanaendanga hizi makanisa za Catholic, SDA, ACK, ma Baptist, ACC and S, hizo ma SDA hivyo.
ACK.
So mi nilijikuta tu mama ametoa nini?
Nguo zote.
Yes. Na akaanza kunishikashika, mi nikajikuta tu kwa ile kitendo. Mi nililala naye na si wa rika yangu. So after nimemaliza hiyo kitendo, nikamwambia, nilijidharau sana, nikamwambia mimi kulala na mwanamke tena ni ngumu. Labda wakati nitafanya harusi juu wewe si wa rika yangu na ni makosa sana kulala na wewe, wewe ni kama mamangu.
Yes.
Kaniambia no, come on. Hapana. Nimekuwa satisfied. Naweza kufanya maisha yako ibadilike hata kuliko venye iko saa hii.
Iko. Yes.
So nilikuwa naendesha huyo mama lakini na feel guilty. Naenda parliament, naenda wapi, lakini niko na guilty conscience. Nafikiria, naona nilifanya makosa.
Yeah.
Lakini Mungu wanga anasamea mtu mwenye amefanya makosa akuwa anajua ama mwenye amefanya makosa bila hata kujua.
Yes. Kutubu.
So after that nikakaa miezi kadhaa hivyo hivyo, nikaondokea huyu mheshimiwa. Nilijifuta kazi mimi mwenyewe. Nilienda kwake asubuhi akiwa nadhani sasa nampeleka Bunge, nikamwambia hapana, mimi siendi na wewe. Nimeresign, sitaki kazi.
Umeresign.
Akaniuliza kwa nini, nikamwambia hapana, sitaki kazi. Akaniambia no, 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 come on my dear, nitakuongeza. Nikamwambia hapana. So huyu bishop sasa mwenye huyo bishop by the way alikuwa daktari wa Avenue Hospital. Huyo mzee alikuwa ameweka nursing school iko Ojijo Road ukielekea Westlands. Akaniita wakiwa na bibi yake, akaniambia Ian, si uingie tu KMTC ufanye nursing.
Yes.
Sasa mtihani ilikuwa imetoka form 4, mi nimekafunga, nimepata B+. Which is wakati wa mamangu alikufa, wazazi wangu sasa hao watatu, unaona sasa tumelelewa na shosho na guka.
Yes.
Kulikuwa na shida sana, unajua sasa ile ya ushago, mnachukiwa, mnafukuzwa shule hivi hivi juu ya school fees hivyo. Nakumbukanga shosho yangu alikula shida sana na sisi. Alikuwa anapika hata ugali tunakula, mboga inakuwa ni maji. Yes. Siku moja mimi nilikulanga shida juu ya kukosa nyama. Venye sisi ni wale tulikuwa tunaonea chapo kwa gazeti. Nakumbukanga, yes.
Ama harufu kwa jirani.
Yes, ama harufu kwa jirani. Nikisikia chapo inafika kwa jirani, naenda kujiombesha chumvi. Siku moja nakumbukanga nilimisi nyama. Unaona venye inzi inaweza pita hapa tukiongea, nilifanyanga hivi inzi tatu nikakula na ugali.
Eish.
Yes, nakumbukanga hiyo story. So shosho yangu alikuwa anaguka.
Eti ukashika?
Yes, nilishika hivi sikutaka kujua. Yes. Siku moja nilikuwa nakunywa chai, ilianguka inzi moja.
Kwani ilikuwa shida kiasi gani bro?
Badala nimwage chai ama nitoe hiyo inzi, nilikunywa tu pamoja na hiyo inzi zikuwa huko.
Hiyo ni nyama.
Yes, ni nyama. Juu ya ile maisha tulikuwa tunakaa. Mimi nimekula shida by the way, hata kama mimi ni mtoto wa mheshimiwa. Kwa nini? Wakati mamangu alikufa, sister za mamangu na brother za babangu walienda wakachukua hiyo mali yote. Na hakuna kitu mbaya ndugu kama ukikufa saa hii uachie mali watu wenyu.
Oh. Yeah.
Tuseme watoto wako ni wadogo ama hawajielewi. Watu wenyu wa familia, brother zako, cousins, wanaendanga wanachukua hiyo mali, watoto wako watabaki wakule shida. Kwa nini?
Wahangaike.
Hakuna kitu huwa nganaambia mtu kama kuvalue marriage.
Yes.
Ukikufa wewe achia bibi yako na watoto mali.
Unakuwa mu open kwa bibi yako.
Unakuwa muopen kwa bibi yako. Wacha hii mambo na kujificha ficha. Na nasemanga aje?
Yes.
Kama mimi sasa nilikuwa mtumishi wa Mungu, ni mbaya sana. Mtumishi wa Mungu anategangwa na mambo ngapi? Unaingia kwa mtego mbaya sana kwa mambo tatu. Number 1 ni umalaya. Number 2, roho ya kupenda pesa. Number 3 inakuanga ni hii roho ya kuongozwa na hii tumbo. Kama mimi nilikuwa mtumishi wa Mungu saa hii, siendangi ovyo ovyo. Si hata wewe umenitafuta masiku.
Yeah.
Siendangi ovyo ovyo. Number 2, sikurangi ovyo ovyo kwa mtu. Naweza kuja kwako nikuombea ama unikute nikuombee mahali, nikunywe tu maji. Umalaya ni mbaya sana. So mimi familia za kina mamangu, za kina babangu hao wawili walichukua mahali. Shosho yangu na guka tukateseka tu kutusomesha. Mimi bishop ameniambia niingie KMTC. Mimi nikaingia KMTC. Hii ya Kenyatta tu. Nikafanya nursing. Ila nafanya tu nursing registered, nikapatana na daktari. Nilikuwa nimemaliza, nilikuwa nimebakisha 1 month. Huyo daktari alikuwa wa Avenue, sitamtaja jina. Akaniambia, Ian, unajua nini? Nataka ukue specialist wa physiotherapy. Fanya physiotherapy. Kwa nini? Wale wagonjwa utakuwa unapatana na wao, mgonjwa ako diabetes, ako na ugonjwa ya sukari, ama ako na pressure, ako na ugonjwa ya pressure, na miguu ako na shida ya joint, nerves na shida ya numbness. So physiotherapist iko na demand kuliko hata nursing. Hata ukienda majuu, hata kama utasomea America ama wapi, utakuja kupata mshahara mzuri hata huku ni Kenya. Mimi nitakuwa na kusupport na kutumia wagonjwa. Nikamwambia ni sawa, haina shida daktari. Unaona sasa mwenye alikuwa amenisponsor ni nani? Huu bishop. Na kwa kanisa ya huu bishop mimi ndio nilikuwa na nini alikuwa amenipatia department ya either kufungua asubuhi morning glory, church hata akikuja saa 4 anapata madhabahu iko set, keyboard, kila kitu, speaker ni mimi, kila kitu. Juu nakumbukanga, nikurudishe nyuma kidogo. Babangu hata wakati alikuwa anakuja kanisa kwa huyu bishop sasa mwenye alikuwa daktari wa Avenue akaretire, Mamangu yeye mwenyewe ile kanisa alikuwa naenda hii kanisa ya hao watu wa Korino, wanaitangwa wa Korino na Kikuyu hivyo. Hizi kanisa za kujifunga kitambaa. So mamangu, mimi sasa nilikuwa nimependa hiyo kanisa juu kupiga hii nini hii ndarama hiyo hiyo na kalenga lenga, mimi nilikuwa napenda sana hiyo. So mimi sikuwa comfortable sana kwa hii kanisa ya keyboard kwa huu bishop, sikuwanga comfortable. So nilikuwa napenda hii ya ndarama hivyo.
Mbona penda ya hii?
Juu nilikuwa naingiwa na hiyo kigosho sana kuabudu Mungu sana juu wanaimbanga masali mengi sana.
Yes.
Nakumbukanga mamangu kabla akufe, nilikuwa mdogo sana. Unaona sasa mimi nilikuwa navaa haka kakofia, si kitambaa yenyewe, nilikuwa navaa kakofia ka white. Si unaona si Waislamu wanavaanga tu kofia. So kangu kalikuwa kakushono na uzi, lakini nilikuwa nakavaa sana. Hata ndiko nilisoma na hiyo kofia by the way primary yote, hata secondary. So nakumbukanga nilipatananga na huyo, nilijua hii kanisa mamangu anaenda pia. Hiyo hiyo tu Mwiki. Na hii bishop, hii babangu alikuwa anaenda step father. So unajua kanisa hizi mbili zilikuwa karibu, zinakaribiana. So nilikuwa nazienda sana. So nakumbukanga, so juu nilikuwa naenda Sunday hii, Sunday hii ingine naenda hii ya huu. So huu mtumishi wa mamangu, kwenye mamangu alikuwa anafanya huduma, akawa hajafunga huyo mzee, hajafunga kitambaa, lakini wamama wa hii kanisa wako na vitambaa either za white, za red, za pink, za green, za sky blue, umekama across hizo unazijua.
Yes.
So huyo mtumishi wa Mungu juu alikuwa prophet, sitamuitaja jina. Ikafika mahali anataka kuenda kuombea kiongozi wa nchi, sitamtaja ni nani. Tukaenda kwa kina kiongozi. Mungu akaongea ndani yangu, juu Mungu alikuwa ananiongelesha sana. Nilikuwa mdogo tu, kukasemekana huyu kiongozi afanye hivi na hivi na hivi apate uongozi. So alitoa sacrifice huyu kiongozi, akatoa sacrifice ya 21 million. Mimi si hakuna kitu nitapewa. Unajua mimi sasa nilikuwa mdogo. Nilikuwa mdogo, hata sikuwa nimefika class 4. Nilikuwa nimefika class 4. So huyu prophet akatajirika, maisha yake ikabadilika. Akanunua kiwanja, akanunua gari, akanunua kwake, akajenga. Usicheze na 21 million that time, zilikuwa pesa nyingi sana. Mimi nitapata nini? Hakuna. So nikawa na undumu kwa hii madhabahu bado juu alikuwa amekomboa nini plot kama hii, ameweka tu hema mbili. So hiyo harakati nilipatananga na msichana. Na huyo msichana alikuwa amekuja kwa huu prophet ili aombewe macho, juu macho yake alikuwa anafunga funga macho, akikaa hivi anafunga funga kidogo. So tulipatananga na yeye huko. Ikawa huyu msichana alikuwa anafanya kazi ya maid ya nyumba, mfanyikazi wa nyumba Kiunguro Ruiru. So alikuwa anapewa ruhusa kama leo Sunday, alikuwa anakuja sana. So na huu prophet sasa kubook appointment kumuona, alikuwa analipisha ngiri moja. Yes. Na ni mtumishi wa Mungu, ngiri moja. So huu msichana tumejuana juu hii kanisa haikuwa na masaa. Kanisa ya Wakorino haikuangi na masaa ya kutokea.
Anytime.
Mnaweza toka saa 1, mnaweza toka saa 2 ya usiku, mnaweza ingia 6 ya asubuhi. Tukujuana na msichana, tuka exchange tu namba hivi. Akaniuliza, wewe unafanyanga kazi gani? Nikamwambia mimi nafanya nursing na nafanya KMTC. Nasomea udaktari nikuwe registered nurse. Akaniuliza sasa, ukikuwa nurse si utakuwa Mungu amekubariki sana. Na si utakuwa una serve both. Nikamwambia mi bado ni mtumishi wa Mungu juu mimi saa hii naombea watu wanapona. Tuseme huyo mtu ako na kansa. Nikimuombea juu saa hii ukisikia sana sana venye kunaendelea, hata saa hii si madaktari wamegoma. Mimi sijagoma, si hata leo nimetoka kazi. Mimi nimetoka kazi, hata ukinipigia simu nilikuwa kazi. So unapata ukienda kwa madaktari anakuambia hii kansa haitapona, iko stage 2, 3 ama 4. Ukienda kwa daktari atakwambia ugonjwa wa sukari haitapona, diabetes. Utaishi kukunywa madawa za kansa, za ugonjwa wa sukari, diabetes, za ugonjwa wa pressure. Mimi sikuangi hivyo. Mimi hata kama nitakuombea lazima upone. Juu mikono yangu ni ile ya kuguza tu hivi na kuomba unapona. Juu mimi nakuanga na njia nyingi sana za kufanya huduma.
Yes.
Naweza kutemea mate tu hivi.
Hiyo kidonda, tuseme uko na ugonjwa wa sukari, juu watu wenye wanakuanga na ugonjwa wa sukari wanakuwa na vidonda sana. Kwa mfano, wacha nikupatie mfano na mtu ako na ugonjwa wa sukari. Naweza temea mate tu hivi mtu wa ugonjwa wa sukari hivi apone. Hiyo kidonda ikauke. Ukiniletea mtoto ako na mashilingi kwa kichwa, nimtemee mate tu hivi atapona. Kwa nini? Kuna mama ako na huku pande za Kimunyu, huyo mama ako na 90 years. Huyo mama ni kwa Wakikuyu anasemanga mwithaga. Huyo mama tuseme ni bird imepitia hapa. Ni bird ama ameona kitu kama scorpion ama kitu yoyote tu imepita hapo, kitu strange hivi. Aitemee mate tu hivi, inaanguka ikiwa imekufa.
Nilikuwa inapita tu.
Na ilikuwa inapita. Huyo mama ni mama mwenye anaweza pita kwa ng'ombe yako. Tuseme ng'ombe yako haishikangi nini? Tuseme niweke in form of mimba.
Huyo nitamtafuta.
Aseme tu hii ng'ombe ifanikiwe, ikue hivyo. So mwithaga kwa Kikuyu wanakuanga sana sana na wivu. Wivu ya anaweza fanya mambo yako ikuwe mzuri na ikuwe mbaya.
Okay.
So huyo mama tu pia yeye alikuwa rafiki yangu, lakini hakuweka kanisa. So msichana tukajuana na yeye.
Yes.
Msichana kujuana na yeye, mimi sasa nikaondokea kwanza ile kanisa ya huu bishop.
Yes.
Hata kama amenisponsor, nikawa sasa niko busy. Niko busy Sunday, naweza enda hii ama niende hii ingine.
Yes.
Ikawa huu prophet ananitumia sana. Na undumu obvious, juu mtumishi wa Mungu anakulanga kanisani.
Yes.
Na undumu nikiundumu pesa yenye ananipatia na unasikia niko KMTC ni kidogo sana. Haziwezi nisaidia. So nilifika mahali nikaachana na yeye. Mimi nikamuondokea. Lakini kumuondokea, nakumbuka siku moja nilikuwa kwa nyumba, Mungu akaniletea ndoto. Nikaota ndoto, nilikuwa nimeletewa maandiko iko hivi. Verse fulani sikumbukangi, lakini hapa kuna kitambaa ya red. Mungu akanizungumzia akaniambia, we funga hii, mimi ni mimi Mungu wako nilikuita, funganga hii kitambaa. Nikashindwa ni nini? Na mimi familia yetu nikiangalia kuna mtu wa vitambaa. Mimi nahusiana na vitambaa wapi? Viremba za Wakorino. Na nilikuwa sasa nilikuwa nawajua na nawaogopa sana juu wanakuanga na kioo, uanga wanafunuliwa sana. Nilikuwa nawaogopa sana juu ukiona mzee, juu nilikuwa nawaona hata wa ushago, tuseme ni Murang'a ama Mombasa ama wapi ama ni Kirinyaga hivyo, unapatanga wengine wako nazo wamefunga hadi huku. So nilikuwa na ile uoga ya nikipatana na mtu kama huyo, tuseme ni mzee amevaa kabuti, juu wengine walikuwa wanavaa kabuti inafika huku. Nikipatana na mzee kama huyo aniambie kitu itatimia. Juu nasemanga kuna nabii, kuna mtumwa, kuna huyo mwingine nakwambia Modomogo kwa Kikuyu, huyo anafanya mambo na ukoo kienyeji hiyo. So ni wengi, kuna callings za watu nyingi.
Okay.
So nilikuwa nawaogopa hivyo. So mi nilianza kuumwa na kichwa. Nikaenda kwa watumishi wengi Nairobi, wananiambia we venye Mungu. Kwanza kuna mwingine sitamtaja wa hapa Roysambu, nilibook appointment ya ngiri ngapi kabla nimuone, nilimuona na 2 years. Nikaenda nikapata, niliingia kwa ofisi tu hivi kanisa wakati imeisha, nikapata kuna security mmoja hapo, mwingine hapo. Akazunguka akaniambia, chenye unataka kuniuliza enda ufanye hivyo. Wewe uko na huduma hata kuniliko. Wakati nilitoka nikafika pale TRM imejengwa, unajua nilijiuliza nini? Si afadhali hizo, nilijiambia si afadhali hizo ngiri 5 ningeenda kwa Children's Home niwafanyie shopping ama ninunue kiatu nivaange ama nguo nipeleke Children's Home. Juu niliona tu ni kama hajanisaidia. Kichwa ikaniuma, nikaenda Mama Lucy nikapigwa CT scan, X-ray, hakuna. Hakuna ugonjwa ulikuwa unapatikana. So mi nakumbukanga siku moja nikasumbuliwa sana na kichwa. Nikachukua kitambaa ya makamasi, nikajifunga tu hivi kwa kichwa, ikanyamaza, kichwa yangu ikanyamaza. Hiyo time unaona sasa mimi nimerudi kanisa kwa huu bishop mwenye alikuwa daktari.
Yes.
Nilikuwa nimebakisha mwezi mmoja nilikuwa sasa graduate registered nurse. Nikasimama nikaambia kanisa, ni kutoa ushuhuda. Nikasema mimi kanisa nashukuru Mungu sana juu bishop alinisponsor na mimi sitaki nursing. Bibi ya bishop alikuwa akachukua microphone. Juu nilikuwa nawawekea tu mbili hapo. Bibi ya bishop akaniuliza ati hutaki nini? Na tunataka umalize nursing, uajiriwe kazi Avenue.
Nikamwambia mimi sitaki. Juu nilikuwa nasoma nursing, nilikuwa na ile welevu ya okay, naombea watu wanapona maugonjwa tofauti tofauti. Kwa sababu gani kaya? Usipokuwa mgonjwa in spirit, utagonjeka physical. In spirit ni aje? Kwa mfano, uko na shida ya ndoa, kama saa hii naambianga mtu aje, unaona, kwa mfano tuseme babako alikuwa alioa stepfather.
Yeah.
Usipojichunga, juu babako alioa stepmother, wewe na wewe utaoa stepmother ukiwa kijana, juu hiyo ukoo, hiyo damu. Kama mama yako aliolewa akuwa stepmother, hata wewe ukuwa msichana utaolewa mahali ukuwa stepmother.
Yes.
Ni ukoo. Kwa sababu gani? Sahii watu wanagonjeka maugonjwa tofauti na hazina dawa. Naambianga mtu, ukikuja kwangu nikuombee, ukuwe na imani. Usipokuwa na imani, utakuwa unasema, "Oh, huyo mtumishi wa Mungu anakulanga sadaka yangu ya bure." Kwa sababu gani? Mi huduma yangu siitishangi pesa. Ningekuwa naitisha pesa niko na kio juu. Saa hii mtu akinipigia simu namuitanga na jina yake na namwambia hata mahali yako. Namuombea tu kwa simu, either ako nchi za ng'ambo, ako America, ako Canada, ako Britain, ako Europe, everywhere.
Na mimi unijui jina.
Yes.
Mimi unijui jina. Mimi nilikupigia kuniita jina.
Yes, sikukuita jina. Kuna wenge, kuna unajua saa zingine kiroho huanga ina operate hivi. Unaweza nipigia simu nikuite na jina na nikuhudumie na nikuambie mambo nyingi sana. Which is wenye wako Kenya nawaambia aje wajaribu wanione. Kwa sababu mimi sikuangi na ile limit ama barrier.
Oh.
Ati mtu fulani nisimchukulie simu, sikosange kuchukua simu. Ama obvious hata ukinipigia na kuanga najua chenye unataka kuniambia ama swali yenye unataka kuniuliza. Na kuanga najua, lakini huduma yangu si ya kulipisha.
Sasa hebu imagine unafikiria eti huyu mtu anataka kuniambia mbona si kuja show na nikuje nikuulize brother, so nibaie lunch.
Mungu yes, Mungu, yes. Mungu aliniambia nisilipishe. Which is naambianga mtu aje, hata maandiko imesema funga nyumba yako ukuwa na Mungu, mkuwa wawili private and confidential, uombe.
Yeah.
Lakini sasa shida iko hapa na Wakenya, hata wenye wako ng'ambo. Wamekuwa wacha niseme ni kama wamekuwa nini, wamekuwa wakienda makanisani sana, ni kama slavery. Umekuwa karibu na mtumishi, unaendanga kanisa, unafunga, wewe ni unajua kanisa ni nini? Kanisa ni mwili ya Kristo. Hatuendangi kanisa ili tupewe moyo, moyo uko nayo na ni Mungu anapeananga.
Kabla hapo kwa church pasi ama my guest.
Yes. Yes.
Sasa mambo ya ndoa na nini mke kuliendaje?
So wakati mimi nikakuwa na urafiki na huyu msichana, ilifika mahali sasa mimi unaona sasa nimeachana na nursing.
Yeah.
Mimi nilipigia my sister simu.
Yes.
Hiyo wakati my sister alikuwa hata yeye unaona sasa hata yeye alikuwa amemaliza shule, amejaza green card, wakaenda na bwana yake USA, walienda wakiwa na watoto wawili, walienda Baltimore, Maryland. So hiyo wakati my sister wakati alienda huko na yeye akawa na yeye ako na ile kibali ya unajua unapatanga familia au kukosangi watu wawili ama watatu wenye wamebarikiwa, lakini hao wengine hawabarikiwi sana, wako na mambo inawafuata. Hata ukijaribu kumwekea kazi ni ulevi imemfuata, ni raha za dunia zimemtega hivyo hivyo.
Yes, yes.
So wakati my sister aliendanga huko USA, alichukua loan juu yangu. Nikaingia masomo ya physiotherapy, kudealing na nerves, joint, either mtu ako na stroke, ako na numbness, ako na injury, ako disabled hivyo hivyo.
Yes. Yes.
Nikasoma nikamaliza physio. Nilikuwa nasoma ninamaliza hii physiotherapy juu nilifanyanga degree in doctorate. Huyu msichana unaona bado tulikuanga na yeye. So yeye alifuta kazi hii ya kufanya kwa nyumba, which is sikuwa nataka hiyo kazi. Kufuta hii kazi, tukakaa na yeye Kimbo ya Ruiru.
Yes.
Tukakaa na yeye one bedroom.
Yes.
Mi nimemaliza masomo, nimepata mgonjwa Kisumu, Avenue ya Kisumu. Nilipatanga mgonjwa wa 24 hours.
Yes.
Kwenda Avenue ya Kisumu, si nimemwacha huku sasa kwa nyumba.
Yeah.
Nikawa namtumia pesa hivyo juu niliendanga kazi ya months contract.
Yes.
Kukaa na mgonjwa usiku na mchana juu unapatanga wengine ni bedridden, anafungwa diapers. Kabla umuamshe kwa hiyo wheelchair inachukua long.
So kurudi kutoka hiyo kazi nikakuta msichana amerudi tena wapi Mwiki. Caretaker akaniuliza, "Ai, kwani mlihama hivyo hivyo?" Which is sasa hii kanisa nilikuwa naenda, huyu msichana aliachwa hii ya Wakorino hawa yenye aliombeangwa macho.
Yes.
Na akawa mimi nilikuwa natoa hizi pesa za mwezi juu nilikuwa na deal na makanisa mbili. Pesa za mwezi aje, either mimi niko na harusi, either mimi niko na matanga, watanisupport. Niliendanga nikaambia huyo prophet aje, niko na msichana na nataka kuoa, akaniambia hata namjua. Umeamua ni huyu? Nikamwambia ni sawa, mpeleke kwa wazazi wako, akikubalika wenye sasa niliachwa na wao shosho na guka, ukuje sisi kama kanisa tutakupeleka kwao. Nilimpeleka akakubalika, lakini masista zangu juu niliwaambia, walikuwa wananiambia, "Ai, umeoa mtu wa kitambaa." Juu hata huyu msichana alikuwa anafunga kitambaa, umeoa mtu wa kitambaa. Hata wewe juu sasa hata mimi unaona nilikuwa nafunga kitambaa, lakini yangu kitambaa nilikuwa nafunga ya red, ya pink, ya purple na sky blue. So mi ungenielewa 1 hour, 2 hours niko na hivyo hivyo na undumu naye natoa hivyo hivyo, ungenielewa juu watu ni wa mambo nyingi. So nilikuwa najificha sana juu ungeniona na hao watu wa viremba wa Korino tulikuwa tunafuatana. So nakumbukanga huyo msichana wakati tulirudi Nairobi, nikaambia babangu wa kiroho amekubalika na wazazi, lakini masista zangu wengine, masista zangu, maanti zangu wengine wanamkataa. Akaniambia si bibi ni yako, ni wako, wacha akupeleke kwenyu. Mi nikakaukiwa, nilikaukiwa sana juu zile pesa sasa nilienda Kisumu nikapata zikakuwa ni ndogo, so juu ilibidi nikuje nitafute nyumba nikubali sasa kwenye yako tukae na yeye. Which is sasa sister yake si alikuwa hata yeye Mwiki, alikuwa analala kwangu na kwa sister yake. Lakini nilikuwa najua kitu moja, juu nilikuwa na upendo ya kufanya harusi. So singeguza yeye, hata babangu wa kiroho, mababa zangu wa kiroho wawili walikuwa wananifunza, sipaswi kuguza huu msichana juu ni holy, sipaswi kumchafua madhabahu.
Mpaka umuoe.
Yes. Nilikuwa tu ile navumilia tu, navumilia tu, sitaki kuguza yeye.
Unasikia
Yeah, nasikia kanakuja tu, nachukua kufuli nawekelea, inazima, inapoa kidogo.
Unasema wacha tungoje.
Wacha tungoje siku ya kiama itafika.
Lakini hukuwa unajua inangoja nini?
Sikuwa najua inangoja nini. So nilienda kwake, nikakubalika. Nashukurungu Mungu sana juu my sister ni mtu alinisaidia na njia kubwa sana. Wakati wa harusi, okay, my sister ilibidi akuje na watoto wake kifamilia. Mi nilifanya harusi ya pesa nyingi sana.
Mlifanya courtship ya muda gani?
Kujuana na huyu msichana, nilijuana naye, wacha niseme ni mwaka mmoja na nusu hivyo, karibu miaka 2. Na ni ile tu kujuana juu unaona sasa yeye ni yule mtu alikuwa anajua ni nini kiko ndani yangu, juu alikuwa ananiona nikihudumu kwa hizi, alikuwa anajua nahudumu kwa makanisa mbili, na alikuwa anajua ni nini kiko ndani yangu. So ni yule mtu alikuwa na pia na siri yake. So juu mimi nilikuwa napatapata pesa kidogo, juu nasemanga ndoa ni nini? Ndoa si mwili. Ndoa ni roho. Mwili ni nini? Kama saa hii hizi ni ngozi na ni mifupa. Nikikufa watu watasherekea mwezi mmoja, wiki.
Na wanakusahau.
Yes. Spirit ndio inaendanga kwa Mungu. Spirit ikienda kwa Mungu, huwanga ina take over. So mimi si nimefanya harusi. Harusi yangu ilichukua kitu kama 2 million and yes, a lot of money. 2 million and plus. Juu nguo ya harusi si kuhire. Nilinunua. Kununua.
Wow.
Yes. Na unajua hiyo wakati harusi zilikuwa zinafanywa Saturday, si kama saa hii mnafanya hata leo Sunday, Monday. Ilikuwa inafanywa Saturday. Tulikuwa so after harusi tumefanya na huyu msichana harusi. Mimi sasa after harusi sasa nilikuwa nimebook Diani. Honeymoon.
My God.
So kwenda honeymoon kiliniramba, brother.
Mama, huko ndio utaanzia.
Hapo sasa ndio kiliniramba.
Bro.
So kwenda honeymoon, unaona sasa tumekula chakula vizuri kwa room hivyo hivyo. Jioni sasa si ndio katambe. Nini nilienda sikupata mahali naweza ingia.
Kai.
Alikuwa na umeshawahi ona mwana tunawaitanga na Kiswahili by the way kama sikosei, tunawaitanga unga. Ako na pate mbili. Ya mwanaume ndio ilikuwa ina work sana kwake. Nilimpata by the way alikuwa anaamusha sana.
Alikuwa anamsha. Na tena sasa hii muda yote ya urafiki, hiyo wakati walikuwa wanavaa si sweat pants, walikuwa wanavaa mabikers, unajua mabiker. So akivaa biker na avae nguo yenye inapita hapa kwa magoti, unajua siwezi ona.
Yeah.
So alikuwa na pati mbili.
Huwa. Na umejua kama umefika honeymoon?
Nikamuuliza. Yes, nilikuwa by the way, nilijua wakati nimefika honeymoon. Juu singemguza.
Kai.
Saa hiyo tuko na pete.
Mshavalishana pete.
Yes, na tumefanya ile nini, tumeulizwa tutavumiliana hadi kifo, hizo zote tumeulizwa.
Wa.
So nikamuuliza mbona hukuniambia?
Eh.
Akaniambia unajua niliona kuna mahali niliona your dream is so big. Your vision is so big. We can go somewhere with you. Nikamuuliza sasa na umeniwastia a lot of time.
Mm.
Ungeniambianga ningekusupport, either nikupeleka hospitali ufanyiwe operation, utolewe part moja, ama madaktari wajue chenye watafanya.
Mm. Yes. Yes.
Kaniambia tu ni venye nakupenda.
Kai.
What came into my mind, nilijua oh, ile polygamy, babangu alikuwa anapendwa na hao watu wanawake.
Nimeoa gay. Mhm.
Nikajirudia nikaona oh, mimi nilitegwa na mheshimiwa. Nikakasirika, nikawa na ile bitterness sasa, temper ikaniingia kabisa.
Mm.
Nikakuwa kwanza curious, nikakuwa arrogant, lakini sikumgonga, nilimwacha kwa room. Sikutaka kujua kama ako na pesa ya kurudi ama hana.
Mhm.
Nikakuja Nairobi.
Na sasa hiyo ulienda na ndege?
Yes, na sasa hiyo nilienda na ndege, nikarudi tu Nairobi. Nilirudi kwanza, by the way nilirudi na basi Tahamed, nikarudi Nairobi.
Nikuulize.
Kurudi Nairobi, hata sikuambia sister yangu juu sister yangu alikuwa bado huku Kenya, hata hakuwa amerudi ng'ambo by the way. Hata watu sikuambia. Nilitulia tu hivyo. Kutulia tu hivyo, akawa sasa ananipigia simu, watu wao wananitafuta tukae chini tuongee, nikakataa kabisa.
Kwani watu hao walijua?
Obviously walijua.
Hebu nikuulize brother.
Aliwaambia. Na tena ni kama hata mama yake ni kama alikuwa anajua familia, juu alikuwa na mama yake na baba yake hata masista zake.
Oh. Mm.
Lakini walikuwa secret, hawakuwa anataka kuniambia.
Oh.
Hawakuwa anataka kuniambia. So after hapo mimi si nimerudi sasa.
Mm.
Nikaona sasa nikachukia hata kanisa. Hizi kanisa mbili hata siendi. Nikahamia pande za Githurai 44.
Mm.
Kuna estate inajiitanga Jacaranda Estate. Kuna hiyo kijiji inajiitanga Budalangi.
Mhm. Mhm.
Nilienda nikatafuta kabedi sita tu hapo.
Mm.
Na nikaomba Mungu msamaha na akanisamea by the way. Nikarudi kwa huduma sasa kabisa. Nikawa nahudumia watu pale. Watu wanatoka, tuseme umetoka Amerika ama Canada ama Dubai ama hizi Arabic country, unakuja unaambililiwa kijana fulani enda umsaidie.
Mm.
Kwa sababu gani? Mimi sitafutangi washirika.
Kurudi hapa kwanza kwa room hapa, mimi nataka kujua.
Yes. Acha kunirudisha hapo sana.
Hapana, hapa kwa room.
Yes.
Mko katika mood za mapenzi, mnakisiana, nini nini.
Yes.
Ulirealize ako na mbili time gani? Sasa ndio unaenda kunini sasa?
Yes, unajua sasa tulifanya hivi.
Ama kama ametoa nguo tu anatembea huko.
Wakati tulimaliza mambo na Dina, wacha niite Dina hivyo hivyo, aliendanga mbele yangu, alitangulia kwa room.
Eh. Uh-huh.
Kutangulia kwa room, yeye alienda akaoga vizuri.
Eh. Eh.
Ndio unajua sasa ile uchovu ya safari, kushinda harusi hivyo hivyo, unaona sasa alikuwa amechoka na room ndani iko na kila kitu.
Eh. Eh. Eh.
So yeye alienda akaoga, akashawa vizuri. Unajua zinakuanga na matiles.
Eh.
Akaoga akajipanguza vizuri na akakaa kwa kitanda.
Kwa kitanda.
So mi nimekuja, nimeingia hata mimi nioge nini nini, si amejifunika akiwa kwa kitanda. So mimi yeye alikuwa amelala akiwa ameangalia, acha niite ukuta.
Eh.
So mi unajua hii mambo haitakangi haraka bro. Ni pole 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 pole.
Eh. Mm.
Hii kitu haishangi. Unajua Mungu akiweka hizi pati mbili hapo ya mwanaume hapo na ya mwanamke hapo, hizi pati usijawahi danganywa na mtu, haziokokangi.
Yes. Eh. Eh.
Huwezi kuwa hole, unajikutanga tu.
Aziokoki.
Wapi? Haziokoki.
So kukaenda aje?
So mimi ile tu kuanza na polepole kumkaresi hivi, kumdaradara kidogo hivi, kuanza na kisi hivi hivi.
Eh. Eh.
Nilisikia kitu imenigusa nikashindwa, ni yangu ama ni Yes, after kumgeuza sasa angalie hivi.
After kumgeuza. Eh.
Kuna vile tunazitanga sijui ni lithotomy position, kuna lateral position.
Mhm.
Aliangalia tu hivyo, sijui acha niite kifo cha mende lakini si vizuri.
Eh. Eh. Eh.
Kuangalia hivi nikapata ai, nikamfunua na duvet na bed sheet.
Eh.
Kurushanisha na huko nikapata amesimamisha.
Na unajua ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 2:30 ya usiku.
Sasa mwanaume jipiga kifua.
Saa hii nilikuwa nimesema, unajua saa hii nilikuwa unajua sasa ni yule msichana alikuwa, ni yule msichana unapatanga, unajua kuna wasichana wanawake wameumbwa by the way. Wanawake wameumbwa. Ni ukimwangalia tu hivi, hata mimi kama angekuwa na hizo pati mbili angekuwa bibi yangu hadi wa leo. Ameumbwa, ukimwona tu hivi unamtamani we mwenyewe. Ni yule brown mzuri, ni mweupe kabisa, nywele zake zilikuwa zinakaa za muhindi. Juu ya nini? Kufunika na kitambaa. Hizo kitambaa inafanyanga nywele zikuwe soft. Unaona sasa alikuwa anafunika na kitambaa.
So umetoka huko kumbe.
After kurudi huku Nairobi, mimi nilikomboa bed sitter by the way.
Ukaanza huduma pale.
Nikaanza huduma pande za karibu na Githurai 44. Watu walikuwa natoka ukitoka kutoka ng'ambo USA, Canada, Dubai, Britain, Australia, unaambililiwa mtu kama uko Kenya, uko Murang'a, uko Kirinyaga, uko Mombasa, unakuja na kuombea na unabarikiwa. Kama uko na mtu mgonjwa, naenda kwa hospitali fulani, naomba na deliver huyo mtu juu maugonjwa zengine ni za kifamilia.
Lakini usitudanganye ulikuwa umemsahau. Ulikuwa bado una struggle na hiyo nini, hiyo nini?
Unajua nilikuwa na kale ka depression ka nimepoteza pesa nyingi sana.
Yes.
Nime waste 1.5 years. 1.5 year.
Yes.
Kukua na urafiki na huyu mtu.
Yes.
Kumjua njua.
Yes.
So nilikuwa na hiyo mentality, lakini nilipitia wakati mgumu sana.
Yes.
Juu kuna kitu tunaitanga depression. Watu hawajuangi.
Yes.
Mtu anagonjekanga stress. After umegonjeka stress, unagonjekanga mania, tutabia tuishi. Unagonjeka kitu tunaitanga schizophrenia. Ukigonjeka schizophrenia, unagonjekanga ikikuwa sasa inakuwa depression. After depression unagonjeka mania. Unagonjeka dementia. After depression ni dementia. Dementia ni ile sasa hata ujui brother yako ni nani, ujui bibi yako ni nani, ile inakuanga sasa umepagawa sasa na akili kabisa. So nilikuanga hivyo, lakini nilipitia wakati mgumu sana wa kuambia Mungu anisamee.
Yes.
Sikuwa najijua. So kuanzia hapo sasa nikachukia wanawake. Walikuwa wanakuja ni kama temptations. Nikurudishe pale, nikuwa mtumishi hivyo, unaona naombea watu na prophesy, miracles zinatendeka. Bado watu tu wanawake walikuwa wanakuja wakiwa wamevaa hapa miniskirt, matiti ziko nje. Unapata nimenunua leso, huyu afungwe ili nimhudumie. Yes. So unapatanga katika huduma kuna vita za kiroho. Kuna kuanga na vita za kiroho sana. Wacha nikwambie kitu moja, nikuguzie kidogo.
Yes.
Ukiona saa hii mwanamke mwenye amenyoa kama venye umenyoa.
Yeah.
Wananyoa hivi alafu anakatwa hapa laini mbili, huyo hana ndoa. Hata kama ako na bwana yake wanakosana kosana, amegonjeka spiritually. Number 2, ukiona mwanamke mwenye ametobolewa hapa kitovu na hizi zimetobolewa hapa zimepanda, huyo hana ndoa. Si wanatoboa hadi huku, hata ulimi, hadi kwa kitovu, hata huko kwingine. Huyo hana ndoa, amegonjeka.
Si ni urembo?
Wapi?
Si
Ukiona mwanamke mwenye ama mwanaume mwenye ako na dread na mwanamke mwenye ako na dreadlocks hana ndoa, ama mwenye amevaa vitu tunaweka huku toa Kenya. Kwa nini? Kaya kila kitu kinatendekanga hii dunia.
Yeah.
Wacha niseme the whole world it has a meaning, iko na sababu. Ni spirit imeniambia nikuje hapa tuongee na wewe. Ni spirit itakwambiaje kesho. So mimi after kurepent sasa nikawa nimeanza maombi.
Yes.
Nawaombea watu, nafungua watu juu sitakangi kuona watu wakikula shida. Yes. Juu saa hii wacha nikwambie kitu moja. Hakuna town Kenya hii, hata mataifa ya nje haina watu walemavu.
Yes.
Mtu wa mwisho kupiga miujiza in Kenya, huyo mzee ni Mkikuyu, anaitwa Mugo wa Kibiru. Na ile mambo yenye alinena ndio saa hii inatendekanga. Yes. So saa hii watumishi wale wa Mungu saa hii unapata hawaombei watu wabarikiwe. Juu mimi siombeangi mtu aende mbinguni. Mimi hata saa hii naambia Mungu asikuje haraka. Mimi siendi mbinguni.
Hutaki kwenda saa hii?
Kufanya nini? Sasa nitaenda nikiwa na miaka 34 kufanya nini mbinguni?
Si kuimba na kusifu.
Eh?
Kuimba na kusifu.
Wapi ulisikia wapi? Okay, unajua saa hii naambianga Anaendanga mbinguni.
Kwani mtu akikufa anaenda wapi? Direct ama atangoja Yesu arudi?
Acha kunichanganya. So, okay, mi sasa nimekuwa na ile kuombea watu wanabarikiwa. Juu saa hii watu wako wamegonjeka depression.
Akili zimekaa ni kama saa hii 90% ya wazazi wetu wenye walitusomesha na wakatulea hatuwasaidii. Niulize kwa nini? Watu wametafuta Mungu wamekosa. Mungu hawasikii, madhabahu hawasikii. Niulize kwa nini? Ni wazazi tutasimama na wao tuwasaidie ama ni mambo yetu? Kwa nini sasa hii tumepigwa na maroho? Maroho gani? Aidha ulinunua shamba ukanyang'anywa, uko na kesi kotini, utashughulika na mzazi. Aidha kuna pesa unasubiri, ukipata hizo pesa unasumbuliwa na kulipa rent, school fees, unasumbuliwa na ugonjwa fulani, aidha bwana yako anako na ugonjwa hiyo nini nini nini, utakumbuka wazazi? So tumetafuta Mungu, unapata uko kanisani mafuta ikusikii. Mi naambianga mtu sitafutangi washirika. Watu wanga ndio wanajileta. Na ni ngumu sana mi hata nifungue kanisa. Mi ni yule mtu saa hii nitafungua tu mahali, tuseme ni kama kamakuti hivi, nikae hapo. Watu wakujange na waombea, wanabarikiwa wanaenda. Juu sitakangi kuona mtu mwenye tumeitanishwa na yeye akikula shida. Na naambianga mtu aje, utakuja kwangu, I will prophesy. Juu mimi siambiangi mtu sana sana mambo yenye iliyopita.
Yes.
Na ndiringi na situation yenye uko saa hii.
Yes.
Ni mume unataka, ni kazi unataka. Juu nimesaidia wengi wakapata kazi. Mi siwezi weka kazi. Mi siwezi ajiriwa na serikali.
Yes.
Which is wakati unaona sasa hii huduma ilipanuka hivyo na nikabarikiwa. Nilikuwa nasimama kiti ya UMP Chuka as a candidate independent, which is sikupata kazi, sikuchaguliwa. Nikapoteza 5 million. But my sister mwenye ako America, because she is very rich. My sister ni tajiri. Alinitumianga pesa nikamnunulia nyumba Gigiri. Zenye zilibaki juu nilimwambia, wacha niseme nilitumia wisdom. Kuna wisdom na knowledge ili wewe usaidike. Kuna kuiba na kuchukua. So mi nilinunuanga nyumba Thome. Nilikuwa naendesha gari yangu ya kudrive ilikuwa Lexus ya 6 million. Hizo zote utajiri yote iliisha. Kwa nini? Mungu anaweza kubariki arudi akunyang'anye. That is not your purpose. Kuwa mtu focused. Jua marafiki wako ni kina nani. Kama saa hii mimi naweza chukua simu yangu saa hii nifanye WhatsApp group. Niseme nataka kwa mfano mimi ni mgonjwa. Niseme nataka kuchangua bili ya hospitali.
Yes.
Ni raise like 3 million. Mimi pesa yenye nimeshika kwa mikono hii yangu, nikihesabu vizuri nilikuwa nimeketi chini hadi ya campaign, hata ya harusi, hadi nini, ni kitu kama sikosei sana 75 million Kenya shillings. Na saa hii tunaongea na wewe, I have nothing. Juu Mungu, that is not my calling. Mungu alinipatia kipawa, nikaiondokea.
Yes.
Nimeponea maaccident nyingi sana. Mamangu Lucy, she died with 35 years. Kwa nini Mungu alimuondoa akampiga na ugonjwa? Mungu akikuumba ukuwa na kipawa ndani yako, uko na madhabahu na uko na mafuta.
Yes.
Usipomtumikia uanga na kupiga na ugonjwa ingine. Hiyo kipawa anapea mwingine.
Wow. Kwa hivyo Mungu pia ni mnyang'anyi.
Anakubariki na anakunyang'anya. Nimeona wengi. Saa hii tunaongea na wewe, wale wengi 90% wako mng'ambo na huku Kenya. Hawawezi rudi kwangu ni waombe. Hakuna kitu inafanyanga mtu akuwe maskini.
Yes.
Mungu akupige na roho ya rejection, stagnation na limitation na poverty na debts. Kwa nini? Kupledge. Umesikia harambee kanisa fulani, unaenda unasema, unajipiga kifua, pride ni mbaya sana. Unajua mimi wakati nilibarikiwa nikakuwa na hizo milioni zote, mimi sikuwa nafanya deal ya 100,000. 500,000 wapi? Huwezi niona. Nilikuwa wa ile level. Unajua sasa wakati wa kampeni naendeshana na wakubwa wa government hivyo hivyo. Nilikuwa nafanya madeal na za mamilioni ya pesa juu niko kwa hiyo level. Si kupenda kwangu. Hata watu wetu niliwachukia juu ni pride, kujipiga kifua, hawa wananiambia nini? Marafiki wananiambia nini? Naendanisha na watu wa level yangu.
Yeah.
Hakuna kitu mbaya kama kupledge mbele za Mungu. Saa hii watu wenye walipitia mikono yangu, Mungu akanisaidia nikawasaidia. Hawawezi kuja kwangu. Juu ulipata wengine, mtu aliniambia, "Ukiniombea nipata magari, nitakupatia, nitakununulia Prado mzima, nitakununulia hii." Mwingine ananiambia ukiniombea nifanikiwe, nipokee baraka, nitakupatia mashamba. Hiyo ni mbaya sana. Kwa nini? Naambianga mtu usiniambie, ni surprise. Juu wakati mimi nahudumu na kuanga nime surroundiwa na malaika. Au malaika uanga wanapandisha ujumbe katika mbingu na katika anga. Hiyo kitu inaenda inajiandika. So wanakuanga na ile guilty conscience, unaona ukikuja kwangu juu mimi naona nitakuuliza tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Uliniambia Hata sitakwambia uliniambia utanifanyia, ulisema mbele ya Mungu utafanyia Mungu hii na hii na hii na hii. Mbona hukutimiza? So unapata wale wengi waliniambia na wakapledge makanisa marambe na watoi, Mungu amewapiga. Either wako na makansa, wako na ukimwi, hawapati watoto, waume wao hawana nguvu za kiume. Hizo magonjwa zote saa hii ndizo natibu. Naweza kutibu mara mbili, kiudaktari yenye nimesomea sasa, ama hii ya Mungu calling. Niko na kipawa mara ngapi?
So sasa unafanya, kwa sasa unafanya nini sasa?
Mara mbili.
Unafanyanga nini sasa?
Saa hii ni huduma. Huduma niko nayo sana. Naombea watu wenye wako Amerika, wako Canada, Britain, hizo nchi za ng'ambo. Hata wenye wako huku Kenya wananitafuta usiku na mchana. Niwafungue kwa sababu gani? Mafuta haitoshanangi nguvu. Unapata uko wa Catholic, uko wa PCA, uko wa kanisa fulani, lakini wewe uko na mashida. Na naambianga Mungu aje, na naambianga mtu aje, tukishikana na wewe nikuombee mwezi mmoja ama masiku, usipoona Mungu wewe ondoka vizuri. Kuna kitu nitakutajia mara tatu. Kuna 10%. 10% wewe umepata 100,000. 10,000 sio zako, ni za Mungu. 90%, 90,000 ndizo zako. Kuna kitu tunaitanga shukran. Shukran ni nini? Asanti Mungu juu umenipea watoto, asanti Mungu juu umenipea magari, asanti Mungu juu umenitendea. Kuna kitu tunaitanga sacrifice. Sacrifice ndio inakupeanga chochote chenye unataka. Ukitoa sacrifice, tuseme unataka nyumba Kileleshwa na unakaa Muthaiga, Mungu atakupatia nyumba Kileleshwa, nyumba kama mbili na zingine nyingi. Ina boosting mtu to the highest level. Kuna kitu tunaitanga first fruit. First fruit ni nini? Umeajiriwa 100,000 zote usitumie hata shilingi moja, zipeane mbele za Mungu. So shida iko hapa. Mimi nikikuombea upate kazi, 10% unapaswa kuniletea nikule. Kwa nini? Ukiniona kwa barabara hivi, mi ni mtumishi. Nikisema nimeingiana na Mungu, nikisema ubarikiwe, uzao wa tumbo yako ubarikiwe, utabarikiwa. Juu Mungu ananizungumzia na sijajichanganya.
Lakini tu ninyi tu watumishi wa Mungu.
Ukipeleka kwa kanisa ingine, ukipeleka kwa kanisa ingine hiyo 10%, kanisa nini? Kazi yako itaisha. Kwa nini? Ukinipigia simu ama ukikuja kwangu, si kuna yule mtumishi anakuhudumianga kwa kanisa. Mbona ulikuja kwangu hukuenda kwake?
Now,
So watu wanakuanga maskini, unapata umenipatia, badala unipatie 10%, 10%, ukinipatia shukran, si nimekuombea ufunguliwe upate kazi ama kitu yoyote ile. Ukinipatia shukran, si mafuta yangu ndio ilikupigania ukakuwa successful. Utafilisika. Kwa nini utafilisika? Shukrani unapaswa kupeleka ile kanisa unaendanga huko. 10% nilete, hata kama ni milioni ngapi. Watu wanga wanasahau hivyo. Na naambia watu ukitaka kubarikiwa, be a giver. Kuwa mtu wa kupeana. Mimi nimeshika pesa nyingi, hata saa hii naendanga kwa watu, unasikia familia wananiambia ombea huu mtu wetu ako na kansa. Kwa nini? Hizi magonjwa watu wanagonjeka saa hii ni za kiufamilia. Ukienda kanisani unaambiwa yote yaliishia kwa msalaba. Tuseme baba yako akioa mama yako, kuna mbuzi yako kupeleka hakumaliza mahari. Na umeenda kwa mtumishi akakwambia acha tuombe, yote iliishia kwa msalaba, Mungu ndiye atakulipia hiyo mahari. Kama ni mbuzi ulikuwa upeleke, ndeni lazima ulipe hiyo ndeni.
Tukimalizia mtumishi kwa sababu ya hiyo.
Yes. Yes.
Now kuna mtu anakuwatch, nataka tutumie dakika 2. Kuna mtu anakutazama.
Yes.
Maybe anasema, wa mtumishi chenye unasema ni ukweli, na maybe alipatana na the same thing chenye ulipatana nazo ukiwa Mombasa.
Yes. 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 Yes.
Lakini anashindwa venye atafanya, anakufa na depression, anataka kujinyonga, mwingine anataka kujirusha kwa ocean, mwingine anataka kukunywa sumu.
Yes. Yes. Yes.
Sasa wanashangaa watakupata aje?
Mtu anaweza nipigia simu, sikuangi kwa TikTok, nakuanga Facebook na WhatsApp peke yake.
Peana namba.
Kama wenye wananiangalia sahi, wenye wamenisikiliza wako inchi, wako ugaibuni, outside the country, mtu anaweza weka +254 0714 275 576.
Angalia kamera. Rudia.
0714 275 576.
Mwenye ako huku Kenya naweza mwambia tu anipigie simu ama anitumie message kwa WhatsApp ama anitumie hii message ingine ya kawaida.
Mtaongea.
Tutaongea na ikiwezekana atanipata. Mi sinanga pride, sinanga maringo.
Okay.
Namba yangu ya simu hata ukinipigia saa ngapi nitakuzungumzia na nitakusikiliza. Namba yangu ya simu ni 0714 275 576.
Yes. Yes. Na ujumbe wako wa mwisho kwa dunia, tuseme hivyo.
Ujumbe wangu wa mwisho ni wacha niseme watu wajichunge sana. Ni mahali wanakanyanga kanyanga. Wewe ujiite kamkutano we mwenyewe. Ujiulize umegonjeka ugonjwa gani, either spiritually ama physical. Na ujue purpose yako ni nini. Mimi kama Ian, hii dunia hii ni nini nataka? Usibebanishe mambo nyingi na utawezana nayo. Mimi nikuwa hapa, mwenye atanitafuta kupitia namba ya simu, mi nitamsaidia. Kama ako mbali, nitamhudumia.
Yes.
Kama hayuko Kenya, nitamhudumia kwa simu, nitamtumia link. Naamini hivyo, akuwe na imani.
Yes.
Juu mimi juu ukikosa favor huwezi kubalika mahali popote pale.
Kweli, kweli, kweli.
Lazima ukuwe na trust ndani yako. Uamini hivyo. So wenye wako ng'ambo, mi nawaombea. Hata kama ako maeneo gani, mi namuombea tu na anabarikiwa na Mungu anatenda miujiza. Kama uko huku Kenya na uko busy sana, naweza ambia mtu anitafute tu tupatane na yeye, nimuombee, mi nimfungue.
Yes.
Kwa sababu gani? Sitakangi mtu mwenye najua nakaa hivi juu mi silalangi, nakaa hivi naona anakula shida, anateseka. Kazi yangu ni kuombea mtu apone, abarikiwe, hakuna kitu kingine. Juu Mungu ako na mali nyingi ya kupea watu. Nyinyi tunaendanga kwa Mungu na ujinga, wacha niseme hivyo. Tunaenda direct kumuitisha Mungu, si mama yetu ama nani. Lazima tujue njia ya kumuitisha mahali. Na hakuna mtu alizaliwa kuwa maskini. No. Ni sisi tunakosanga kujielewa. Yes, hivyo ndivyo naambia watu, haijalishi mapito yenye watu wanapitia sahi, haijalishi umepigwa na roho gani, haijalishi umepoteza mali gani kama yangu, haijalishi chochote ambacho unahitaji, Mungu ako na uwezo na nguvu na mamlaka ya kukupatia.
Kweli.
Yes.
Wow.
Yes.
Nimefurahia sana umekuja kwa show yetu.
Asante sana.
Ninajua wameshika na wameelimika.
Asante sana ndugu, ubarikiwe.
Na ninajua kuna wale watu wenye wamekuwa wakipitia maybe the same thing wewe ulipitia.
Yes.
Na wamekuwa wakishindwa kushare ama wakijiuliza nitashare na nani.
Yes.
So pia wewe jitokeze ukaweze kushare.
Yes.
The more you share, you heal.
Yes. Yes.
You understand? So asante sana mtumishi.
Asante sana. Mungu akubariki ndugu.
Nimeshukuru sana. Manze, nimeshukuru sana.
Aki ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Manze, nimeshukuru.
Mungu atakubariki.
Amen.
Mungu atakubariki sana.
I receive.
Mungu atakubariki.
Amen.
Uwezi, unajua mimi sing'ang'anangi. Unaona hivyo ukinipata tu hivi hata kama ni kwa hoteli, umebarikiwa. Mtu nikihudumia mtu si lazima nikuambie madhabahu fulani na kutesa ama uko na maandui. Tukiongea the moment tunaongea na wewe hivi, kuna mambo uanga na kuondolea, unabarikiwa.
Yeah.
Mimi si yule mtumishi wa kung'ang'ana una sweat ili niulize Mungu kuhusu. Hapana, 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 hapana. Kwanza sana sana boy child, wanaume wanaumia na waendangi makanisani.
Manze.
Juu ukienda saa hii ukienda unajua mochari imekuwa kama hoteli. Wanaume wanakufa sana. The same same wanaume wako jela sana. Hawana mbele wana nyuma. Wakienda kwa makanisa wanangojeanga na pastor ama prophet na chairman waporwe ile pesa. So wanaume hawananga haja ya kwenda makanisani. So nitawaongelesha, nitawafungua na watabarikiwa. Asante sana, ubarikiwe sana. Haki nimeshukuru.
Nimeshukuru. Nimeshukuru bro.
Ubarikiwe sana.
Nimeshukuru.
Ubarikiwe sana.
So kama uko pale na umekuwa ukitazama show yetu, unaweza pigia mtumishi. Yeye ni mtumishi, yeye ni daktari. Unaweza mpigia muongee, inategemea mtaka kuongea nini. Namba yake ndio ambayo inapita hapo, tumeweka kwenye video na pia tumeweka kwenye comments. Hapo kuna namba mbili kwenye screen. Haijalishi unawatch na simu, laptop ama TV ama nini. Hapo kuna namba mbili, kuna share your story with us. Na hapa hii kuna hii inafuata hapo mbele ambayo inakuja hapo inasema aje, you can reach our guest on this number. So huyo guest ni huyu, sio mimi. So unampigia, mnaongea na mnajadiliana. Kama uko na any problem mtaongea pale, mtasuluhisha. Na vile umesikia yeye anaweza kukuongelesha hata ukiwa wapi, uwe Tanzania, uwe Uganda, uwe Zambia, uwe South Africa, uwe United Kingdom. Nasikianga kuna kuanga na United Kingdom na hiyo ingine ni United what? Kuna watu kadhaa wamekuwa wakiniambia ziko tofauti, kuna United Kingdom, sijui kuna United what. So thank you for watching manze, nashukuru sana. Na wale watu ambao mmekuwa mkihelp kwa hii show, nitaanza kuwarejesha.
Nitaanza kuwarisha waseme vile mmewasaidia sana, maana wengi wao walikuwa ghetto, mmewaondoa, wengi wao walikuwa wamefungua manyumba, mmelipa. Thank you so much. God bless, God bless, God bless tu sana. Nina feel nitatafuta pastor siku ingine. Kuna kitu ameongelea about kuzaliwa kama umeshika vitu, yeye pia amefanya, na kuna mwingine pia, kuna ukiangalia hapo kuna bishop nilifanya show pia akiwa alizaliwa kama ameshika vitu. Maybe ulizaliwa na vitu lakini hujaifuatilia inamaanisha nini. Maybe wewe ulizaliwa na hujui purpose yako, hujaijua purpose yako ni nini. Hizo ndio story tutakuwa tunakuja tukiongelea. Hizi zingine tushamalizana nazo. So nitamtafuta na nitamleta. Maybe una feel KG, hey, ungeacha aendelee, ana come very soon. So thank you so much. Let's meet in the next video interview.